الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا ونبي من قبلي لا إله إلا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، طوبى للغرباء هم الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعد من سنته. Alhamdulillah, ndugu zangu na wapenzi wangu Waislamu, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku nyingine ametuamsha, kama badaa fi kitabihi, kama vile ametanguliza katika kitabu yake Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Fatiha, ameanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Umuhimu na taadhim na uzito ambaye Allah anatilia mkazo katika faida na uzito ya kumshukuru yeye. Pamoja na hiyo, mahali ingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum bihi, ana haja gani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaadhibu nyinyi kama mtakuwa mwenye kumshukuru na kumwamini yeye. Wakadhalika vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala Allahu la in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkinishukuruni nitawazidisheni katika neema, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Na mkikufuru katika hizi neema, ni Allah anasema adhabu yake ni kali. Kukufuru ndugu zangu sio kuenda kanisani, wala kukufuru sio kuongea maneno, bali Allah subhanahu wa ta'ala kukufuru katika neema zake ni huyu mwanadamu kuona ya kuwa ni kawaida hizi neema ambazo ako ndani yaone ni kama anastahiki, ni kama ni kawaida yake. Mathalan, Allah amekujalia umekuja umesali na jamaa, wewe ukiingia awatif katika moyo yako kidogo, ile perception ya kuwa hii ni kawaida yangu mimi nasali, hadha min kufur. Bal Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambayo amemjalia mwanadamu amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala huyu mwanadamu kushukuru. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika suratu Duha, mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekujalia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema zizungumze hizi neema kwa wingi. Neema ya uhai wengi hawana, neema ya Uislamu Allah hajajalia wote, neema ya salam Allah hajajalia wote, akalla kwa mwisho neema ya kukaa saizi na kusikiza khairi na kupenda khairi na kusikiza khairi Allah hajajalia kila mtu. Bal Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, maksudio ya mazungumzo ya leo ni ma hiya dini, ni nini dini? Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa jami'ul kaun wal kainat. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ulimwengu na vyote vilivyoko katika ulimwengu, na akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa baada ya kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ambaye aliumba Allah subhanahu wa ta'ala ni qalam. Thumma amara alqalama yaktubu, kisha akaamrisha Allah kalamu akaiamuru, wa khalaqa suhuf, akaumba suhuf, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kalamu iandike. Kalamu inauliza ma aktubu, niandike nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kalamu, uktub ma kana ma kain wa ma takunu, andika yale yalikuwa, yale yamepita, yale tuko ndani na yale ulimwengu inaendea. Sababu hiyo ndo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala qadar 500 sana qabla khalqi samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba qadar yale yote ambayo yatakuja kutendeka katika dunia, Allah aliumba miaka 500 kabla kuumba samai na ardhi. Nini itafanyika siku gani, wapi, kwa namna gani, matokeo yake itakuwa nini, yote aliandika Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hiyo ndo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, akhiru ma khalaqa Allah, baada ya kuumba viumbe zote Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kiumbe ya mwisho ni huyu mwanadamu. Na kwa sababu ya kuumba kiumbe ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qurani yake aya tofauti tofauti, walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimuumbieni nyinyi wanadamu ma fil ardi jamia, kila kitu ambaye iko katika ardhi. Khalaqa lakum sab'a sama, aliwaumbieni nyinyi samai saba. Wasakhara lakum, akawarahisishieni nyinyi. Wajaala lakum, akawafanyieni nyinyi. Inna fil an'ami la ibra, katika hizi wanyama Allah ameweka ibra, anasema anawakunyisheni nyinyi kutoka kwa hizi haiwan, mnapata daba, vipandio za kusafiria katika hizi wanyama. Idhan kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kwa sababu ya kuhudumikia mwanadamu, na mwanadamu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ad-dunya khuliqat lakum, dunia imeumbwa kwa sababu yenu nyinyi. Wa antum khuliqtum lil akhirah, na nyinyi mliumbwa kwa sababu ya akhira. Ai mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, anasema hajaumba jini na wanadamu illa ameumba kwa sababu ya ibada yake. Wama hiya al-ibada, ni nini ibada? Ya ismu al-jami'u ma yarda Allah. Wanafasiri maulama wanasema ni jumuisho ya yale yote ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ili tuelewe Allah subhanahu wa ta'ala, ad-din, maana ya dini ya imtithal wa ta'mirul hayat, ni kufuata na kushikanisha maisha ya huyu mwanadamu ala fi imtithali awamirillah, kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nahji rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa njia na sunna na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadri mwanadamu itapatikana taa ya Allah ndani ya maisha yake na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatanisha, ndio kadri maisha ya huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anaenda kumjazia rehema zake, kadri itakamilika hizi maamrisho. Kwa sababu gani? Masaa 24 katika maisha ya mwanadamu, min almaulud ila alwafat, kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwa mwanadamu, maisha yake kuna maamrisho za Allah ameweka juu yake. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala, sala ni moja katika hizi maamrisho, sala tano ni moja katika hizi maamrisho, na wafilat sunna, sala za sunna Mtume ametufunza ni hizo maamrisho. Kuchunga macho, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul, waambie waumini wachunge macho zao wakitembea, wakiwa wanatembea pia, wala tamshi fil ardi marha, msitembee juu ya ardhi kwa kurukaruka, mkiingia manyumbani kwenu, la tadkhulu buyuta, Allah anaeleza msiingie manyumbani hata tastanisu ay tasta'dhinu, mpaka mubishe katika milango, na mkiingia tusallimu ala ahliha, mtoe salamu kwa wenyeji. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala sio salamu yoyote, bal tahiyatun min indillahi almubaraka, salamu ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameibariki. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Hivi hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala vikao ambayo mwanadamu anakaa, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kuna vikao Allah ameamrisha wakae, kuna vikao Allah amefanya haramu kukaa. Allah subhanahu wa ta'ala mathalan anamweleza Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka, kalisha nafsi yako na kina nani? Maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambaye wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wakitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du ainaka anhum, wala usiponyeshe macho zako kutokamana na wao, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wala taq'ud ma'a alladhina, wala usikae pamoja na wale ambaye wamefanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzaha. Wale ambao wamefanya dini ni mzaha, hawadajali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatukataza. Hadithi nyingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba radhiallahu anhum, alaikum bimajalisi turuqat, jamani kaupekaneni vikao ambazo mnakaa mabarabarani. Masahaba radhiallahu anhu wakamuuliza, ya Rasulullah, ma lana majalisu natahaddathu fiha bud, hatuna mazungumzo, hatuna vikao msikitini, umetukataza kuongea mazungumzo zetu za kidunia, hatuna pa kukaa na kuongea mambo zetu kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, fa in abaitum, basi kama mumekwamia katika hizi vikao, timizeni haki ya vikao za barabarani. Wakauliza, wama haqu turuqati ya Rasulullah? Masahaba wakauliza, haki ya mavikao ni gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsatun, ni tano. Ya kwanza tuqri'u salamu, kisalimiwa muradu salamu, mujibu salamu, ghadul basar, mchunge macho zenu, imatatul adha ani tariq, kutoa jambo ambayo inaudhi watu hapo kwa barabara muzitoe. Pamoja nayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amru bil ma'ruf, kwa hizo vikao mnakaa amrishaneni mema, wanahu anil munkar, mkatazeni nini waovu. Kwa hivyo sio vikao zote mwanadamu anaruhusiwa, Muislamu anaruhusiwa kukaa, sio mazungumzo yoyote Muislamu anaruhusiwa kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wala yaghtab ba'dukum ba'da, katika mazungumzo mnaongea msisengenyaneni baina yenu. Hivyo hivyo ndo anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, msikae katika vikao hivi hivi. Kwa hivyo maamrisho ya mwanadamu imefungamana na maamrisho ya Allah masaa 24, kutimiza hizi maamrisho, kuleta nafsi yako, kutawala maisha yako na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sunna na mwenendo ambaye ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha hiya din. Ikikamilika kwa maisha yako huyu mwanadamu, ndio itakamilika rehema ya Allah kwa maisha ya mwanadamu, itakamilika baraka, itakamilika nusra, itakamilika rehema, itakamilika jazaa na baraka na rehema na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikipungua hizi maamrisho za Allah kwa maisha ya mwanadamu, ndio inapungua pia rehema ya Allah kwa maisha ya mwanadamu, itapungua nusra, itapungua baraka, itapungua hifadha, itapungua riziki kwa maisha ya huyu mwanadamu. Sababu hiyo ni kila mmoja maisha ya muumini ni muhanga kila siku kufanya bidii kuhakikisha leo maamrisho moja inaongezeka, anaongeza maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya maisha yake, na hii pia inahitaji, haikuji na ulum.
Dini haitimizwi kwa kujua, dini inatimizwa kwa quwwatil iman, kujengeka imani. Dini ni moyo, dini ni moyo, hisia zinatoka katika moyo. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqalbu malikul jasad, mwili kalbi, nyoyo ya mwanadamu ndio mfalme ya mwili. Anasema katika mwili ya mwanadamu kuna kipande ya nyama. Hii kipande ya nyama ikitengenezeka, mwili yote inatengenezeka. Hii kipande ya nyama ikiharibika, mwili yote inaharibika. Mtume anasema ala wahi alqalb, ala wahi alqalb, ala wahi alqalb. Hii nyama ikiharibika, viungo zinaharibika, viungo zikiharibika, vitendo zinaharibika, vitendo zikiharibika, Allah anaharibu pia hali ya huyu mwanadamu. Hii moyo ikitengenezeka, haya mahusiano yake na Allah itatengenezeka, Allah atatengeneza vitendo za huyu mwanadamu, vitendo zake zikitengenezeka, Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha hali ya huyu mwanadamu. Ndio amesema katika Quran, tukimaliza, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, imedhihirika fasad katika bahari na nchi kavu, bima kasabat aydin nas, kwa sababu uchafu imesambaa, hali mbovu, hali za mashaka na dhilla zimesambaratika. Kwa sababu gani? Vitendo ya huyu mwanadamu. Aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, law anna ahlul qura amanu wattaqau, kama watu wa kijiji wataleta imani ya kweli na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema la fatahna alaihim barakatin, tutawafungulia sisi baraka minas samaa, kutoka samaa na katika hii ardhi. Na kinyume na hayo itaenda kuwa ni hali ambazo zinageuka kwa kinyume na kumshughulikia huyu mwanadamu, itakuwa ni hali na vitu viumbe zote zinaenda kumdhikisha, kumwangaisha, kumtesa na kumlaani huyu mwanadamu.